La dina liman la salata lahu, hana dini yule ambaye haswali, hana dini. Waweza kushangaa, sikitisha, waweza kupata upande wa kina mama kuna mtu aacha swala. Wallahi mara ngapi watu waje wakashtakia wake zao, mimi sasa mfanyeje shekhe, mke wangu haswali kabisa. Ah, si umwache hilo mpaka pia ujiulize. Namwambia swali, hataki kuswali, achilia mbali huyo mtu. Ingelikuwa ni katika ahlul kitabi sawa, Yahudia wala Nasrania, lakini mwanamke wa Kiislamu haswali, achana naye bwana, rejeshe kwao kule. Hakuna kheri wala baraka katika nyumba mwanamke aswali. Faida yake ni za mwanamke kama huyo? Alafu basi utasema mwanamume labda una uvivu ende paka msikitini, yuko nyumbani tu pale pale, atawadhe aswali, haswali. Si wakati na shetani ndani ya nyumba. Huyo ashaachika automatically, amertadi, peleka kwao, tafuta mke mwingine aliye na dini yake. Mfano gani wa uweka ndani ya nyumba yako kwa watoto wako, kwa mama ambaye haswali, haswali kabisa? Huo si ulize ushauri. Mama swali, sitaki swali kwenu leo leo tena, sifike sije sakafu ikatuangukia tu hapo, manake haswali, sije adhabu ikawashukia na wewe uko pale ndani. Fukuzi ile wallahi lau kama watu wangelikuwa wajua ile adhabu ya mtu asiyeswali, nasallallahu alaihi wasallam. Tizama watu wa motoni, kitu cha kwanza ukiulizwa ma salakakum fi saqar, kitu cha kwanza sema nini? Lam nakum minal musallin. Jambo la kwanza kabisa tuseme lam nakum minal musallin, hatukuwa katika wenye kufanya ibada ya swala. Hilo ndio jawabu la kwanza. Yataka ujue kwa nini wametaja swala kitu cha kwanza watu wa motoni. Waadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, waulizwa kipi kilichokuwa sababu ya nyinyi kuingia motoni? Qalu lam nakum minal musallin, sisi hatukuwa ni wenye kuswali. Ile adhabu inawapata ndani ya moto wa Jahannam, wao wajua sababu ya kwanza kabisa ni swala.